Nini maana ya Krismasi? Je, ni kuzaliwa kwa Yesu ama ni kuzaliwa kwa nini? Ndio tunaenda kuangalia mafungu machache. Nini maana ya Krismasi? Biblia tunataka itupe majibu, itupe majibu, itupe majibu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu ishiye juu mbinguni, tunakushukuru mno kwa sababu wewe ni mwema, jina lako litukuzwe. Tunakwenda kujifunza maana ya Krismasi ili kwamba tuelewe, maana pasipo kuelewa tunaweza kujikuta tunakengeushwa na ibilisi pasipo kujua. Tunaomba neno tunapolifunua likaeleweke na kila mmoja akasadiki, maana tumesoma. Tupatie tafasiri njema iliyoongozwa na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, amina. Nini maana ya Christmas? Wengi tumekuwa tunasherehekea Christmas, ina maana gani? Wengi wamekuwa wakisema ni siku ya kuzaliwa nani? Ni siku ya kuzaliwa nani? Yesu. Sasa twende tuangalie Luka 1 fungu la 26 mpaka 24, 26 mpaka 34. Tuangalie mwanzo kuzaliwa kwa Yesu kulikuwaje? Luka 1 fungu la 26 kanyaga mpaka 34.
Inasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu
Inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu
kwenda mpaka mji wa Galilaya,
kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti.
jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira.
Hebu muongezeka sauti huko, huyu binti asikike vizuri, maana naona watu wanarekodi kule ili na wao wasikie mafungu haya. Twende sasa, anza moja, Luka 1 fungu la 26 mpaka 34.
Inasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa
Inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa
na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya,
na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya,
jina lake Nazareti,
jina lake Nazareti,
kwa mwanamwali bikira
kwa mwanamwali bikira
aliyekuwa ameposwa na mtu
aliyekuwa ameposwa na mtu, jina lake alikuwa anaitwa Yusufu, wa mbali ya Daudi,
jina lake Yusufu, wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
na jina lake bikira huyo alikuwa anaitwa Mariamu.
Akaingia nyumbani kwake akasema,
Malaika akaingia nyumbani kwake huyu bikira akasema,
salamu ulipewa neema. Nitarudia, salamu
ndiyo, akaanza salamu,
ulipewa neema,
ulipewa umepewa,
uliyepewa neema,
salamu uliyepewa neema.
Bwana yu pamoja nawe.
Wengi malaika anapofika katika mji wa Mariamu, huyu bikira anafika anasema ya kwamba salamu Maria uliyepewa neema. Sasa ile ilikuwa ni salamu, sio sala. Ni sawa na wewe mgeni anapokuja nyumbani kwako, lazima akifika anasema jamani, hapa mjambo, baba jambo, watoto wa jambo, mama jambo. Hiyo ni salamu. Sasa shetani amebadilisha kidogo, akaifanya kuwa sala, kwamba ni sala, lakini malaika hakuwa katika kusala, hakuwa katika kusali, isipokuwa alianza kwa salamu, akafika akasema salamu Maria, ambaye leo tunaweza tukasema habari za hapa nyumbani, hamjambo hapa, mnaendeleaje? Watoto hawajambo, familia haijambo. Ile ilikuwa ni salamu, salamu sio sala. Ile shetani akabadilisha kidogo tu, akaweka iwe sala ili kuabudu kitu ambacho Mungu hakukipanga Abudiwe. Alipofika akasema salamu Maria. Twende msomaji.
29 inasema, naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake,
29 anasema Mariamu alipoambiwa salamu Maria uliojaa neema, akafadhaika sana juu ya neno lile, lilimfadhaisha, lilimfadhaisha. Kama ingelikuwa ni sala, kwa nini afadhaike Mariamu? Kama ingelikuwa ni sala, kwa nini afadhaike Mariamu? Kwa nini afadhaike? Twende msomaji.
akawaza moyoni,
Mariamu akawaza moyoni,
salamu hii ni ya namna gani?
salamu hii ni ya, angalia, hajasema kwamba sala hii ni ya namna gani, hajasema sala hii ni ya namna gani, anasema salamu hii ni ya namna gani. Sasa unapoenda unasema salamu Maria, umejaa neema, hiyo sio sala, ni salamu. Na ndio maana malaika anapomwambia Mariamu, Mariamu anafadhaika, anamjibu, anamwambia malaika, hiyo salamu ina maana gani? Mariamu asemi ya kwamba hiyo sala ina maana gani, anasema ya kwamba hiyo salamu ina maana gani? Twende msomaji.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu,
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu,
kwa maana umepata neema kwa Mungu.
kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume,
mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
na jina lake utamuita Yesu.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu,
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu,
na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi.
na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi. Kwa hiyo malaika wakamaliza kuzungumza na huyu mama. Sasa rafiki yangu, unapoenda na kusema salamu Maria, lile sio ombi. Elewa Biblia vizuri, lile sio ombi, ni salamu, ni shikamo, haujambo, unaendeleaje za hapa nyumbani, na wala sio sala. Sasa wengi kwa sababu ya kutosoma neno la Mungu na kufata dini za wazazi wao na kufata mapokeo ya viongozi wao pasipo kusoma neno la Mungu na kulichunguza kwa kina, wanapitishwa kwenye mkumbo ambao sio salama. Haleluya, ambao sio salama. Lakini tuulize swali, unajua hata malaika waliokwenda, malaika walipofika hapa hawakumwambia Mariamu ya kwamba huyo mtoto utamzaa tarehe 25 mwezi wa 12. Hawakusema, isipokuwa walipompa maelekezo wakafanya nini? Wakaondoka. Ni sawa na kwa Ibrahimu. Ibrahimu, malaika walipokuja nyumbani kwake, Sara alipowapikia chakula wakashiba. Unajua rafiki yangu, ili familia yako ibarikiwe, jifunza kuwapikia wageni wale washibe. Haleluya. Kati ya mambo yanayoleta baraka duniani ni chakula, ni chakula. Mama mmoja nilienda nyumbani kwake kumtembelea. Nilipofika pale bana, aliposikia hodi, alikuwa amepika kanyama, alikuwa amepika kanyama, akapika kanyama. Sasa aliposikia hodi akajua, huyu naye atakuja kulambalamba, bajeti ni ya nani? Ya kwangu. Kanyama akakaficha nyuma ya nini? Ya kakochi. Alipokaficha nyuma ya kakochi, kasahau kwamba kuna kapaka ambao kama ndani. Akafika kanifungulia, bali mtumishi, jambo jambo. Vipi, nimekuja kukuombea. Ah, sawa. Nikamwombea, nikaomba ombi refu refu. Kumbe Mungu alinisaidia niombe kaombi karefu ili kale kanyama paka ajilipe kaishe. Kwenda kusema amina, mama anafunga mlango, kurudi sasa alambelambe, akakakuta kapaka kanafanya kamemaliza kabisa, kwa sababu ya uchoyo. Moja ya vitu vinavyobariki dunia na kuleta baraka katika familia ni kuwalisha wageni, ni kuwasaidia mayatima, ni kuwajali wajane, Na kuwajali wagane. Hivyo ni vipengele vinaleta mbaraka, na ndio maana Ibrahimu alipowapikia hawa malaika kwa mujibu wa Mwanzo 17 fungu la 17 mpaka 21, waliposhiba wakamwambia Sara ya kwamba utapata mtoto. Soma Mwanzo 17 fungu la 17 mpaka 21. Tuangalie namna ambavyo malaika walivyomwambia Bikira Maria, walivyomwambia kwamba mwezi wa sita majira kama mwezi wa sita walimtokea mwezi wa sita. Sio kwamba walimpa maelekezo, isipokuwa walitokea mwezi wa sita. Na hao malaika waliomtokea Mariamu ndio wale wale waliomtokea Ibrahimu wakampa habari za kupata mtoto Isaka. Mwanzo 17 fungu la 17 mpaka 21 inasema,
Inasema, ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi
ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi
akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100
akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100
kwake atazaliwa mtoto?
kwake atazaliwa mtoto? Maana Ibrahimu alikuwa mzee wa miaka 90 karibia 100, lakini mke wake alikuwa na miaka 90. Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa hana mtoto, ila alipowalisha malaika wa Mungu akashiba, na ndipo akaambiwa Ibrahimu, wewe kwa sababu huna mtoto, sasa kwa sababu tumekula tumeshiba, mwakani majira kama haya utapata mtoto. Soma msomaji.
Naye Sara mwenye umri wa miaka 90
Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 na tazama
atazaa? Atazaa.
atazaa.
Ibrahimu akamwambia Mungu,
Ibrahimu akamwambia Mungu,
lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako.
leo kwamba Ishmaeli angeishi mbele yake.
Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana
Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume,
nawe utamwita jina lake Isaka.
nawe jina utamuita Isaka,
Nami nitafanya agano langu
nami nitafanya agano langu
imara kwake kuwa agano la milele
imara kwake kuwa agano la milele
kwa ajili ya uzao wake baada yake.
kwa ajili ya uzao wake badala yake.
Na kwa habari za
Twende mpaka 21.
Ishmaeli nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha, nami nitamuongeza sana sana.
Ndiyo, ndiyo,
Atazaa maseidi 12, nami nitamfanya awe taifa kuu.
mpaka 21. Nami nitawafanya kuwa taifa kuu,
Bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka,
nami agano langu nitalifanya imara kwa Isaka,
ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao.
ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao. Kwa hiyo malaika waliosema na Bikira wale wale walimwambia tu ya kwamba Mariamu, wewe utazaa mtoto. Hawakumwambia kwamba atazaa siku gani, hawakumpa mwezi kwamba mwezi wa ngapi, tarehe ngapi, mwaka gani, hawakumwambia. Wale wale malaika waliokuja kwa Ibrahimu wakamwambia Ibrahimu pia na wao wakamwambia kwamba mwakani majira kama haya utazaa nani? Mtoto, jina utamuita nani? Isaka. Kwa hiyo hawakupewa taarifa. Sasa.